Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zimekuwa zikitrend na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mchezaji Fiston Kalala Mayele ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakihusishwa au wakitajwa zaidi kuja kujiunga na klabu ya Simba katika msimu wa mwaka 2024-2025, ambapo uongozi wa klabu ya Simba ulianza kufanya mazungumzo na klabu ya Pyramids kwa ajili ya kuweza kuvunja mkataba wake ambao umebakia, ambapo tunafahamu kabla ya mchezaji Fiston Kalala Mayele kwenda Pyramids alikuwa akitumikia klabu ya Dar Young Africa, ambapo alimaliza mkataba wake na kwenda kujiunga na klabu hiyo. Sasa hatimaye uongozi wa klabu ya Simba umeweza kuthibitisha kuweza kumalizana na klabu ya Pyramids, ambapo rasmi leo hii mchezaji Fiston Kalala Mayele ameweza kutua nchini Tanzania na kuweza kutambulishwa rasmi na viongozi pamoja na mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kumpokea mchezaji Fiston Kalala Mayele. Sasa mara baada ya Fiston Kalala Mayele kuweza kutua Tanzania, ameweza kuushukuru uongozi wa klabu ya Simba lakini pia mashabiki kwa ujumla, ambapo amedai kwamba ana furaha sana kuja kuitumikia klabu ya Simba kwani ni moja kati ya timu kubwa ambazo siku moja aliamini kwamba atakuja kuzitumikia, lakini pia alikuwa akiipenda zaidi kabla ya kuja kuitumikia klabu ya Dar Young Africa katika misimu miwili nyuma ambayo imepita. Lakini pia ameweza kudai kwamba anaomba ushirikiano kutoka kwa viongozi, lakini pia kutoka kwa mashabiki, lakini pia kwa makocha kuweza kumpa game time nyingi aweze kuonyesha kile ambacho yuko nacho, kutokana na kwamba anaamini ataweza kuisaidia zaidi Simba Sport Club katika eneo la mawinga na kuweza kuifanya klabu ya Simba kuweza kunyakua kikombe cha ligi kuu ya mabingwa barani Afrika, ambapo imekuwa ni ndoto kubwa kwa klabu ya Simba kwa misimu kadhaa ambapo imekuwa ikishiriki katika michuano hiyo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina trend na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.